Akizungumza kijijini hapo katika ziara ya kikazi ya naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mhandisi Ramo Makani, diwani wa kata hiyo, amesema kijiji cha Ololosokwani kupitia mapato yatokanayo na shughuli za utalii wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo kuwagharamia vijana zaidi ya 200 kuanzia elimu ya sekondari mpaka ngazi ya vyuo vya elimu ya juu, na hivyo kuondokana na dhana ya vijana wa Kimasai kutokuwa na fursa ya kupata elimu kijijini hapo.
Lakini pia hiyo hela imetusaidia sisi wote tulingane, kwa sababu mtoto wa maskini ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto shule anapata kutokana na hiyo. Lakini ingekuwa hatuna hiyo hela, ni wale tu wenye ng'ombe ndio wanaweza kupeleka watoto shule.
Awali wakizungumza kwa niaba ya wakazi wa eneo hilo, kaimu mwenyekiti wa kijiji hicho na mjumbe wake wamezitaja baadhi ya changamoto zilizopo katika kijiji chao ni pamoja na eneo la mpaka kati yao na hifadhi ya taifa ya Serengeti Senapa, na tatizo la wimbi la mifugo kutoka nchi ya jirani ya Kenya kuingiza mifugo yao katika maeneo ya kijiji chao, hususan eneo ambalo wamelitenga kwa utalii.
Kwa sababu unaishiwa, kuna kipindi unaishiwa nyasi kabisa, na wao wanakuja kukimbilia huko. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa kweli changamoto ambayo naona ni kubwa sana ni hilo kwamba vijiji hawajatengeneza mpango mzuri wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo unakuta sisi wale ambao tuna eneo kidogo ambao tulitenga kwa ajili ya masuala ya picha na utalii na uwindaji, unakuta sasa kipindi hichi cha kiangazi mifugo wengi wanakuja kuhamia huko kwa ajili ya
Ore naaduo kira yiok taa irmaasai, ore naduo oshi enatoki naji enkiteng' naa ninye yiok kintubulaa aitaa entoki sapuk amu ninye naaduo oshi emali.
Wao kama wao urithi wao mkubwa ni swala la mifugo.
Sawa.
Kwa hiyo sana sana wao kama wao kwa kweli wamebezi sana katika swala la mifugo, kwa maana ya kwamba uwezo walionao ni swala tu la mifugo.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mhandisi Ramo Makani akizungumza kijijini hapo amewataka viongozi wa kijiji hicho kushirikiana na serikali katika kupanga mipango ya muda mrefu katika matumizi bora ya ardhi, hasa ukichukulia kwamba kila kukicha watu wanaongezeka lakini ardhi inabakia vile vile.
Sawa. Lakini kwa kuwa eneo hili Mungu ametubariki, sawa, bado pia ni makazi, mapito na maeneo ya kuvinjari ya wanyama, sawa, bado na yenyewe tunataka pia iendelee kuwepo. Kote kuna faida. Mimi nawapongeza kwa kuelimisha jamii, kwa sababu mnasomesha.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Ololosokwani kilichopo Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Shaban Tole, ITV.